Kusema huyu ndiye tunayemwombea, na tumeanza kueleza changamoto anazopitia Seti, na tumeanza kueleza prayer point, maombi ya kumwombea Seti azinduke alipo. Na tumeanza jana tulianza tukaweka prayer point chache, asubuhi tumeanza tumeongeza prayer point. Pole kama haukuwepo, na bahati nzuri au nzuri sana flash zinatoka tukimaliza semina. Sijui kama utazitoa hapa mapema. Okay, tuende kwenye ujumbe wa leo. Tuna ajenda inayosema aina ya maombi ya kumwombea Seti arudi kutoka alikokimbilia kujificha na kusahau kusudi la kuumbwa kwake. Aina ya maombi ya kumwombea Seti arudi alikokimbilia kujificha akasahau kusudi la kuumbwa kwake. Aina ya maombi ya kumwombea Seti arudi kutokea alikokimbilia kujificha akasahau kusudi la kuumbwa kwake. Bwana asifiwe. Naomba tuanze. Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 5 mpaka wa 7. Mhubiri 10:5 mpaka 7. Ngoja niweke hii mistari haraka haraka alafu tuzungumze. Wangapi wameshaandika tayari nilichozungumza? Kama hujamaliza unaruhusiwa kukopi kwa mwenzako. Okay, Biblia inasema hivi: liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye anayerithisha, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye anayeondoka kwenye nafasi aliyokuwepo. Liko baa. Kiingereza anasema this is an error under the sun. Mstari wa 6, ya kuwa wapumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Alafu Sulemani anasema hili ni kosa chini ya jua, sio mpango wa mbingu iwe hivi, ila lipo duniani. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11. Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza, taruka wa pili, tasoma wa tatu. Waamuzi 11. Tumefika? Kama hujafika wewe andika tu, tupate nafasi ya kwenda kusoma kwako. Waamuzi 11. Waamuzi 11. Tumefika? Okay, Biblia inasema hivi: huyo Yafet alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa mwana wa mwanamke kahaba. Huyo Yafet alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa mwana wa mwanamke kahaba. Okay, ngoja niulize maswali haraka. Kwa nini habari za mama yake Yafet zinatajwa kwenye maisha ya Yafet? Ilikuwa inatosha Biblia ituambie Yafet alikuwa mtu shujaa sana, lakini inatuambia na sifa ya mama yake. Inatutajia sifa ya Yafet, shujaa sana. Inatutajia sifa ya mama, mwanamke kahaba. Yefta Sorry. Okay, kilichotokea kwa Yefta baada ya kuzaliwa na huyu mwanamke, kuna spidi ilipunguzwa kwake, kuna ndoto zilipotea kwake. Ukisoma mstari wa 3, Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Alipokuwa ndugu zake walimfukuza, wakasema huwezi kurithi pamoja na sisi kwa sababu wewe sio mwana wa baba yetu. Na Yefta akakimbia kutoka kwa ndugu zake, akaenda akakaa na watu mabaradhuli, watu wasiofaa kitu. Ulitegemea kwa kiwango cha ushujaa alicho nacho aende akatafute watu mashujaa kama yeye ndio ashikamane nao, lakini ile spiriti iliyopita kwa mama ilimchagulia aina ya watu wa kukaa naye. Kwa hiyo akajikuta amekimbia, ameenda kukaa kwenye nchi ya Tobu, aina ya watu waliokuja na kutangamana naye. Biblia inatuambia watu mabadharu, watu wasiofaa kitu, wavuta bangi, wanywa gongo, watu ambao ndoto za Yefta zisingeweza kutokea. Cheki, baada ya muda ndugu zake wakiwa vitani wakaenda kumtafuta, wakasema uje utusaidie kwenye hii vita. Anakumbukwa wakati gani? Wakati wa msaada peke yake. Akaja akawasaidia, and he did mistake. Akiwa vitani anamuomba Mungu, Mungu nakuomba nishinde hii vita, na chochote kitakachotokea wakati natoka vitani kunipokea nitakitoa kiwe dhabihu ya kuteketezwa. Anarudi nyumbani, ameshinda vita. Alikuwa na mwana mmoja, binti peke yake, alafu yule binti ndo anatokea kuja kumpokea. Ameshinda vita, alafu mtoto wake ni dhabihu ya kuteketezwa. Na historia ya Yefta na ushujaa wake ikaishia hapo. Kwa nini? Aliyemkabidhi kijiti alivuruga mbio zake. Kwa hiyo Yefta alikimbia mbio za mama yake na za baba yake, hakuzimaliza, ikabidi na mtoto wake amsaidie kukimbia hizo mbio. Kwa hiyo wakafa wote, hawajamaliza hizo mbio. Najua hujanielewa, unataka kusema mwalimu anataka kwenda wapi? Wala kisikusumbue, nataka kwenda huku. Kuna watu kwenye familia ambao walikuwa wamebeba hatima ya familia kwa muda, lakini wakajikuta wametengwa na familia. Wao ni wa matukio maalum kwenye familia. Yaani ukiona unakumbukwa, kuna tukio. Sasa nisikilize, ikifika hapa, usipoweza kulinda moyo wako, huwa unapotea na unasahaulika. Lakini kuna watu kwenye familia ambao Mungu alipitisha neema ya kuwasaidia wengine, na kwa sababu ya vurugu waliokutana nayo wamekimbia, wamejificha, wameiacha hiyo nafasi na hakuna anayejali. Nilikuwa nasoma habari za Musa. Biblia inazungumza Musa alikulia kwenye nyumba ya Farao. Wangapi wanakumbuka? Mpaka yeye mwenyewe anajiona kama sehemu ya watoto wa ile nyumba. Alafu amefika umri fulani, kuna kitu kinamwambia wewe ni Muisraeli, huna sababu ya kukaa hapa. Na ghafla mzigo wa kuwasaidia ndugu zake ukatokea. Akaenda akakuta Muisraeli anaonewa na Misri. Biblia inatuambia kitu cha ajabu sana. Ile hasira na ile kiu ya kuwavusha wengine ikanyanyuka ndani yake. Akamshika Misri akamuua. Alafu akamwambia Mwisraeli, endelea na maisha, mimi ni ndugu yako, niko hapa kukutetea. Kesho Anapigana, alafu anajaribu kuendeleza kile alichoitiwa. Cheki wanachomwambia, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mwamuzi juu yetu? Ni nani aliyekuweka? Hatuna mpango na wewe, hatukuhitaji, hatuna mpango wa kuwa na mtu kama wewe. Ni nani aliyekuweka kuwa mwamuzi juu yetu? Na Biblia inasema akagundua sio tu kwamba aliyemsaidia ameenda kutoa taarifa ya alichofanya, lakini hata sasa anatafutwa auawe kwa sababu ya kumsaidia ndugu yake. Na akaamua kukimbilia Midian. Alafu akiwa Midian, Mungu anamtokea, anamwambia nakurudisha Misri. Mungu, you are not serious. Anamwambia hawatanikubali. Cheki sentensi ya kwanza ya Musa kwa Mungu, hawatanikubali. Wataniambia Mungu hakukutokea. Hichi ni kiherehere chako tangu zamani, tunakukumbuka wewe. Wewe sio ndio ule mwaka tunakukumbuka vizuri, una kiherehere, vitu vya ukoo unaingiliaga sana, hatutakukubali. Musa anasema Mungu, siwezi kwenda, niliwahi kujaribu kunyanyuka, wakanirudisha chini, wakanikataa, ninaendaje kwa wakati huu? Mungu anasema nenda kawaambie mimi ni niko ambaye niko. Anasema nenda mwenyewe. Mungu uende tu mwenyewe. Mungu akasema Musa, una nini mkononi? Weka kwa pani. Ikageuka. Ukisoma mlango wa 4 mpaka Mungu alikasirika, maana Musa alijitetea kwa gharama zote. Ilifika mahali anasema Mungu, nina kigugumizi, unafahamu kabisa hata kuongea siwezi, kwa hiyo usinitume. Sio kwamba Musa, huyu Musa aliyekuwa anaongea miaka hiyo, ni kweli alikuwa na kigugumizi, lakini alikuwa na shauku ya kuwasaidia ndugu zake watoke. Lakini ni senti aliyekataliwa kwenye familia, ni senti aliyekataliwa na aliyotakiwa kuwasaidia. Anatafutaga sababu za kujiondoa kwenye hiyo nafasi, na atajificha. Ipo game kama unanielewa. Ilimgharimu Mungu kumlazimisha Musa mpaka kusema kuna Haruni hapo, nenda naye. Aende tu azungumze tu, kama wewe unapata shida ya kuzungumza. Tazame jirani yako, muulize umejificha au upo kwenye nafasi yako. Kuna watu waliokuwa na mzigo ya kuombea familia. Vita ilipokuja, vurugu zilipotokea, waka quit off. Hawaombi tena, hawafanyi tena. Kuna watu walikuwa na mzigo wa kufanya vitu vya kimaendeleo kwenye familia zao, and then ghafla vita ikanyanyuka. Uliotegemea wakupe mkono wa shirika, waone mchango wako, hawakuona. Na ndani yako ukasikia kuumia kiwango ambacho hata Mungu akisema fanya tena, you are not ready, haupo tayari. Unamwambia Mungu fanya wewe, mimi nawezaje kufanya ili hali hawaoni mchango wangu? Na tangu ulipoacha kufanya, mzigo wao umeongezeka. Tangu Musa alipoondoka Misri, kilio cha wana wa Israeli kiliongezeka. Mungu anasema nimekisikia na nimeona maumivu yao. Kuna vitu ulikuwa unafanya unafikiri ni vidogo sana, lakini vilikuwa vinaisaidia familia isogee. Bahati mbaya, kwa sababu ya maumivu ulio nayo, umeamua kuquit off. Umetafuta mahali pa kujificha. Sio kwamba hauendi mbinguni, mbinguni unaenda. Sio kwamba hujaokoka, umeokoka. Lakini naomba unisikilize, naomba unisikilize, na naomba niseme hii vizuri.
Lazaro achovye kidole kwenye maji, angalau tone moja liburudishe kinywa changu. Alafu Ibrahim anasema kuna ufa mkubwa kati yetu sisi tulioko huku na ninyi. Tunaonana lakini hatuwezi kusaidiana. Naomba unisikilize, kama hii itafanyika mbinguni sio mahali pazuri. Nikoje mbinguni mimi alafu mke wangu yuko motoni, alafu ananifahamu, ananiita kwa jina langu, anasema mume wangu, nimeishi na wewe miaka yote, ninaomba unisaidie, nateseka. Watoto waliopita kwenye viuno vyangu wako motoni, mimi niko mbinguni, alafu wananiita, wananifahamu, dadi, wewe ni baba uliyekuwa bora kwetu sana ukiwa hapa duniani, nisaidie mara moja, tunaungua, tunateseka. Mama yangu aliyenizaa, baba yangu aliyenizaa, wananifahamu kwa jina langu, wako motoni, mimi niko mbinguni, ninawaita, wananiita kwa jina. Ninawezaje kuimba haleluya hosiana tunazunguka kiti cha enzi? How can I sing that song? Ninawezaje kuimba? Ndio maana Yoshua aliposimama kwenye nafasi yake ya Sethi, anasema mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, tutamtumikia. Alifahamu hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho, alifahamu hiyo nafasi ilivyo muhimu ya kwamba mimi na nyumba yangu, manake siachi mtu hapa, wote kama ni mbinguni na waswaga, tutaenda wote huko, tutaenda wote huko. Kuna raha ya kuzunguka hicho kiti na mume wako, kuna raha ya kuzunguka hicho kiti na watoto wako, kuna raha ya kuzunguka hicho kiti na baba yako na mama yako. Kuna raha sana, utaweza kuimba wimbo wa Bwana ukaimbika. Kuna raha ya kuzunguka na wafanyakazi wenzako, kuna raha ya kuzunguka na binti yako wa kazi. Hicho kiti cha enzi, niko hapa kukwambia, simama katika nafasi yako, simama katika nafasi yako. Usije ukasema wamenichosha, wamenikatisha tamaa, nimefanya sana mwalimu, nimepigana sana. Niko hapa kukwambia, rudi msalabani tena, mwambie Bwana, kama umeniweka kwenye hii familia, shetani sikiliza, hakuna anayeenda motoni, hakuna anayeenda motoni, hakuna anayeenda motoni. Ayubu alifanya agano na Mungu wake, hata kama watoto hawajui, lakini aliwaleta msalabani, aliwaleta kwa Mungu. Alikuwa anatoa sadaka ambazo hata watoto hawajui kama baba yao anatoa sadaka kwa ajili yao. Anasema yamkini wamemtenda Mungu dhambi, lakini mimi ndiye Sethi niliyepo hapa kwa kuwapeleka kwenye kiti cha rehema, ili ya kwamba neema na huruma za Mungu zije juu yao, zije juu yao. Niko hapa kukwambia, zinduka kwenye huo usingizi, zinduka kwenye huo usingizi. Acha kuomba maombi ya kichoyo. Nimesikia walokole wakijitamba, mbinguni ni kwa mtu binafsi. Yani maisha ya wokovu ni ya mtu binafsi. Maisha ya mtu binafsi unamaanisha nini? Ingekuwa ni maisha ya mtu binafsi, Mungu asingemleta mwanaye, angeteketeza ulimwengu aanze upya. Very easy. Kwani kulikuwa na gharama gani ya Mungu aliyemfinyanga Adamu? Kulikuwa na gharama gani ya kukaa kwenye kikao mbinguni na kusema dunia imeshakuwa na virus inayoitwa dhambi na inaenea kizazi baada ya kizazi, kuistop, tuue kila mtu duniani, tuanze upya. Kwa nini amlete Kristo aje afe kwa niaba yetu? Mungu mwenyewe ni Mungu wa vizazi. Mungu mwenyewe ni Mungu wa vizazi. Hakumleta Yesu wakati dunia ina utakatifu. Alimleta Yesu wakati dunia imechakaa. Usitegemee Mungu akupe watu waliookoka kwenye familia yako. Mungu atakupa wavuta bangi, wanywa gongo kupitia wewe. Nuru ya ng'aa gizani, wala giza halikuweza kuishinda. It's very bad ya kwamba kanisa lipo na halina majibu ya maswali dunia iliyo nayo. It's very bad. Kanisa lipo kuleta majibu ya mahali.
Wako huna majibu ya huo ukoo, huna sababu ya kuwepo. Hii sio nzuri, lakini acha tu, ni dawa, weka kwenye yale maboksi. Kama unarundikaga rundika tena na hii. Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nuru ili kuleta mwanga mahali penye giza. Yesu anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, kuleta ladha mahali pasipo na ladha. Cheki, kama kanisa haliwezi kuwa nuru, kuna mahali limepoteza uelekeo. Yaani kanisa lenyewe linalalamika kama wapagani. Watu waliopo kanisani waombaji na wao wanalalamika kama wapagani. Kuna shida mahali. This are not right. Haiwezi kuwa sawa. Haiwezi kuwa sawa. Tuna wamisi wa kina Petro, tuna wamisi wa kina Paulo ambao walipopita Biblia inasema watu wakapiga kelele wakasema waliopindua ulimwengu wamefika na kwetu. Tunamisi hao watu ambao watapita kwenye ofisi zenye mauti halafu ofisi inyanyuke tena. Tunamisi watu watakaoolewa kwenye boma ambayo wote ni wachawi halafu wote wamjue Kristo, kwa sababu kuna nuru imekuja. Tunamisi hao watu. Tunamisi wakina Seti watakaovuruga historia za familia, wehu fulani tu waliotokea ambao hawaelewi chochote mpaka Mungu aliyembeba atajwe mahali walipo, hata kama mazingira yanakataa, lakini ili miradi miguu yao imekanyaga, lazima hali ya hewa ibadilike, lazima mazingira yapinduliwe juu chini, halafu Mungu aliye naye atajwe. Tunamisi hao watu, tuna walokole, tuna Wakristo wanao mission. Yaani unaenda unamuelezea muombaji mwenzako matatizo ulionayo, naye anakuelezea ya kwake, yaani mnashindana nani ana makubwa. Yaani ulienda ukafarijika. Anakutazama anasema, oh, Bwana asifiwe sana. Yaani mwenzako naamini nimepana. Anakusimulia mpaka wewe ulienda kutiwa moyo unaanza kumtia moyo. Bwana atatuvusha tu. Bwana atatuvusha tu. Na mnaanza kuomba yale maombi yenu ya kinafiki. Bwana ututetee, Bwana tutetee. Tutetee. Kuna wapagani wako huko mtaani ambao wanatizama kisogo chako. Mahali unapovuka wanaamini watavuka. Mahali unapokwama na wao hawaoni njia ya kutokea. Umeletwa duniani kuwa daraja la wengi. Hujaletwa duniani kama nyongeza. Mungu amekupa neema ya kumjua ili uwavushe wengi. Mungu amekupa neema ya kumjua ili wengi wabebwe kwenye mikono yako. Mungu amekupa neema ya kumjua ili wokovu utokee mahali ulipotokea. Ninaomba unisikilize mtu wa Mungu. Ninasema haya kwa maumivu sana, kwa sababu walokole wangekuwa wanakimbia mbio zao, Tanzania tulionayo isingekuwa ilivyo. Wakati mwingine kuna nafasi unaogopa kumpa mtu aliyeokoka, maana ukimpa atakwambia Bwana asifiwe, wakati hiyo nafasi ndo ameharibu ya mwisho. Mwambie mwenzako karibu shule ndugu. Mwambie tena karibu shule ndugu. Kwa tuna kanisa lililokimbia kwenye nafasi. Tuna kanisa lililokimbia kwenye nafasi. Prayer point chache za leo, angalau tuende nazo kwenye maombi. Nataka ujiombee. Natamani uwe na mzigo unaousikia huku rohoni. Ujikasirikie, jipime kwenye vipimo. Unajua kuna saa nyingine watumishi wa Mungu, kuna saa tunafeli, huwa tunajipimaga na watu. Yaani nikiangalia kiroho changu na cha mtu fulani, naona kama mimi ndio nimekuwa sana. Lakini Biblia yangu inasema tukue tufike kimo cha Kristo. Kimo cha, yani kipimo changu mimi sio mchungaji wangu, sio mwinjilisti, sio mtumishi. Kipimo changu mimi ni Kristo Wako alikuwa anakaa siku 3 nje, wakwako anarudi saa 6 ya usiku. Unajitia moyo, Bwana amenitendea, mimi sio kama wengine kwenye yaani hichi ndio kipimo kweli. Yaani mimi namshukuru Mungu, mimi kwenye ukoo wetu sisi ndo angalau kila siku tuna chakula kwenye friji, ukifungua huni juu. Yaani mimi ndo nimekuja kubadilisha maisha ya kwetu. Umeyabadilishaje? Yaani Mungu ametusaidia, nikifungua namna hii naweza nikachagua samaki. Sijawahi kupungukiwa chakula. Yaani wewe kipimo cha ufalme wa Mungu kwenye maisha yako ni chakula. Ndege wa angani wasemeje? Yaani basi kama ni watu walio kipimo cha juu sana, basi ni ndege ambao hawana kontena yoyote ya kuhifadhia chakula, lakini hatujawahi kukuta wanaandamana, wanalalamika kwamba jamani tuna njaa. Biblia inasema wanakula na kusaga. Kipimo cha kwako ni nguo, kwamba jamani mimi ndo navaaga kweli kwenye ukoo wetu, yaani nikitokea smart ndio mimi. Kuna maua ya kondeni yanayovalishwa kwa kiwango cha mwisho. Biblia inasema Suleiman na utajiri wake wote hakuwahi kufika kwenye robo ya maua ya kondeni. Alafu yapo leo, kesho hayapo. Kipimo chako ni nini? Nina gari mbili. Nani aliyekudanganya kuwa na gari mbili ndio kipimo? Kasome Biblia yako, kasome Biblia yako. Hatupimwi kwa tulivyo navyo, tunapimwa kwa tulivyobadilisha maisha ya watu wengine. Hichi ndio kipimo ambacho mbingu inakiangalia. Umegusaje maisha ya watu? Kuna watu wangapi huku nyuma ambao kupitia wewe wamemwona Mungu anayeishi? Halo. Wakati mwingine ukifa, waje kwenye kaburi lako waseme huyu ni mtu wa Mungu aliyenyanyuliwa kwa ajili yetu, huyu ni mtu wa Mungu. No, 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 no. Hujanisikia. Usijaribu kuishi kiholela. Ishi kwa ajili ya watu wengine, ishi kwa ajili ya waliopo nyuma yako. Hakikisha unaishi sio kwa kiwango cha fedha. Sisemei level ya fedha, maana watu wanasema mpaka niwe na fedha nyingi ndio naweza nikafanya. Sio lazima uwe na fedha nyingi. Kuna watu walioishi kwenye level hiyo. Kuna mwanamke wa Sarepta, hakuwa na fedha, hakuwa na maisha makubwa, alikuwa anaokota kuni chache akakaange ale afe, lakini alijua ninaweza kumbeba mwingine akaenda, halafu mimi nikaja na nikaenda hatua kubwa kuliko yeye. Kumbeba mwingine, alimbeba Elia, hamfahamu, hajui ametokea wapi, hajui historia yake, hajui kama ni tapeli, maana njaa iko mjini na matapeli wangeweza wakanyanyuka kwa namna yoyote. Unakutana tuna mwanaume unaokota kuni hapa, anasema naomba maji ya kunywa. Unawahi kwenda kuleta maji alafu anakuambia nikaangie na chapati moja nile. Una matatizo. Bajeti ya hapa mjini unaifahamu wewe? Njaa inaenda miaka 3 hii. Mimi ni mjane, nina mtoto mmoja. Unga uliobaki ni wa chapati hii moja. Tunakatiana, tukishamaliza